Kosa Sulemani, kosa.
Haji Abdalla alipata, lakini mpira ulikuwa na kasi kubwa sana.
Kipa amejitahidi lakini amepata. Sio bahati yako. Basi basi basi.
Lakini mpira wa Suleiman Faye ulikuwa na kasi zaidi yake na kwenda kusukumiza kwenye kamba.
Guys,
Moja katika penalti ya kwanza akipiga Suleiman Faye. Ni Eric Yusuf yeye alipiga penalti ya pili katika mechi dhidi ya Misri. Alianza Mbegeredi mara ya kwanza, lakini safari anaanza yeye na alifunga bao.
Piga baba, pata pata.
Eric Yusuf. Sasa tuone hii
Pata baba, pata baba, pata baba.
Ambao wanamwangalia hapa Eric Yusuf, Eric Yusuf Dongo. Sio lazima muuze kwenye
Pata baba, pata baba.
Piga penalti.
Safi sana.
Uhakika. Lazima upige penalti umuuze golikipa, lakini lazima iwe na ujazo uliokamilika.
Asante.
Pata, lakini huwezi kudaka, ndio maana yake.
Uzalendo kwanza.
Piga penalti iliyoshiba. Golikipa akifuata mwenyewe anasema bora nisingeenda. Haya, ni Emile Sadio, jezi nambari 5, kiungo
Usisahau kusubscribe hapo chini.
Mbele ya Haji Abdalla, golikipa ambaye kumfunga penalti kufanya kazi kubwa sana. Emile Sadio anavuta pumzi yake ya mwisho.
Tuokoe kipa. Tuokoe kipa.
Senegal penalti ya pili kwenda kupiga hii. Tazama hiyo. Mbele Haji Abdalla kama anacheza. Sadio! Bali kwenye kamba. Senegali
Haya, Sadio, Sadio.
katika mkojo wao wa pili huu.
Kipa amepoteza hivi.
Good penalty nzuri sana kwa Emile Sadio.
Hatari
Alipiga penalti ya kwanza dhidi ya Misri nusu fainali, alikosa, lakini sio kosa. Anao nafasi kubwa ya kusababisha na kuweka sawa Tanzania katika hii penalti yake muhimu sana Razaki Mbegeredi.
Piga baba, piga. Piga
Mabao mawili kwenye CAF AFCON msimu huu. Razaki Mbegeredi, penalti yakinifu, penalti sahihi kabisa.
Piga baba, piga baba.
Penalti
Fadhali. Safi.
Kweli kuki Pita chini kwa chini, kimo cha nyoka anatafuta faranga wako wapi?
Penalty ball.
Bao zuri sana kwa mkojo wa penalti kwa Razaki Mbegeredi. Kama vile wameambiana hivi kwamba ukishika usilembelembe, kaza mguu, nyoosha kweli kweli, akipata amepata, lakini haupati. Haji Abdalla pengine huenda akawa anaomba kwamba aokoe penalti
Kipa tuokoe kipa. Haji, Haji, Haji.
Ndio alimfunga Haji Abdalla katika kipindi. Joe Ibrahim. Joe kwenye kamba.
Anaiweka tena.
Tabasamu nzuri sana kwa mashabiki wa Senegal, lakini pia sio tabu. Pia penalti ambayo alikwenda juu sana, licha kwamba alikwenda upande ule ule Haji Abdalla. Ninatamani hata kuona
Bado kidogo.
Jezi nambari 14 Idrissa Kilendemo piga penalti ya tatu dhidi ya Misri na alifunga Idrissa Kilendemo.
Kidogo. Dogo dogo dogo.
Anapiga penalti ya tatu, huenda ndio amepewa nafasi ya kupiga penalti ya tatu, na yeye pia ni beki nambari 3. Idrissa anapiga mguu wa kushoto. Idrissa Kilendemo, Idrissa Kilendemo, penalti.
Hey. Ukoje wewe vipi? Piga vizuri. Hey. Tunakuacha. Tarudi huko huko.
Idrissa Kilendemo anapaisha ule mpira, sauti hawezi kumsaidia mpira kushuka kwenye kamba, hawezi kumsaidia mpira kwenda kwenye kamba.
Cheikh Thior wa Senegal ndiye ambaye sasa
Well, it's only the second penalty Tanzania have missed at this Under-17 AFCON, because
Nah,
anaweza kuenda kumfanya binti huyo ashangilie kushangilia, aendelee kushangilia ama astaajabu.
they didn't need a fifth penalty against Algeria, and they made up for missing their first against Egypt
kumbe limeenda.
Haji Abdalla atafanya nini
to go through 4-3. Senegal themselves did fourth spot kick against Mali when they were the cusp of going through.
katika huu mkwaju wa penati wa Cheikh Thior? Mlinzi wa kati Sheikh simple and clear.
Three misses against Morocco,
Penati ya nne kwenye kamba kwa Senegal.
Yay.
but no error here. So calm, so cool.
Changamoto. Bah, Mungu
Cheikh
Haji
tusaidie.
Thior may have opened the door for a second Under-17 AFCON crown.
Abdalla ameuzwa. Penati nzuri kabisa hiyo, penati elekezi.
Da.
Kiambia ongezeni sauti siwasikii.
Kabisa.
Sasa hii ni penati muhimu sana kwa Tanzania, maana kama akikosa shughuli imekuwa ikiishia hapa.
And that does mean
Anayekwenda kupiga ni mlinzi wa kati Hussein Ali Mbegu.
that this one is pivotal.
Hussein, Hussein tuokoe.
Baada ya kazi kubwa katika eneo la ulinzi, yuko mbele yake ni golikipa Asane Sarr.
Tanzania must score,
Asane Mbegu anakosa penati.
or they will hand the title to Senegal. Emil Sadio with the pressure.
Asane Sarr wa Senegal, golikipa anaoza,
And it's been saved!
amemaliza shughuli
Hey.
The dream of a first East African champion is over, because Senegal have won it out between the penalty shootout
Shughuli imeisha.
lakini kama vile kuna jambo Senegali
masters. Both needed them through the quarterfinals and semi-finals.
bado Salu macho ametoka, Kasim Joash
But it is Senegal
Yes.
ametoka,
who have edged Tanzania
bado scoreboard iko pale kwa maana ya mkwaju wa penati ni 4-2 Senegali kutokea ukanda wa Afrika Magharibi.
4-2, and they are once again Under-17 African champions.
Game imalizika hapa,